Moja kati ya wasanii ambao wanafanya hip hop na watoto wa kike wanawakubali sana ni wewe. Unadhani siri ipo ni nini hapo katikati?
Kitu cha kwanza na bless kwanza, au sio bwana, Almighty God au vipi, namshukuru. Lakini kitu kingine ni kwamba mashairi nafikiri yanakuwa yana jumbe za ambazo jumbe za mapenzi, lakini bado inaonyesha kwamba mtu anaimba hizo jumbe yuko faithful, yani mapenzi fulani ambayo ya kujicommit, unajua zile ya kuongea, ile kuwa honest, ile peace and love, unajua ile, lakini sio kama maongezi kuongea labda sio mapenzi kwamba labda una wanawake wengi na vitu kama hivyo. Unajua wanawake wengi wanapenda kuambiwa kitu fulani kizuri, unaelewa, afu aamini kwamba anachoambiwa anaambiwa yeye tu, hamna mwanamke mwingine anaambiwa na mwanaume wake. Kwa hiyo nafikiri jumbe hizo, zile jumbe ambazo zinakuwa ziko humble zimesaidia. Yes.
Kitaani wanasema wanawake wengi wanakukubali kwa sababu hawajawahi kusikia mushkeli zako wewe pamoja na mpenzi wako. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo ile pale inakuongezea thamani haswa kwa watoto wa kike.
Yeah, nafikiri mimi, unajua mimi nimelelewa na mzazi wa kike, mama, unajua. Kwa hiyo ukishakuwa umelelewa na mama unajua jinsi ya kuwathamini wanawake, umeelewa. Wanawake ni watu fulani ambao wana vitu vingi, lakini pia ukiweza kuwa understanding mwanamke akija juu wewe unaweza nyamaza, unajua. Mwanamke hata kama akikosea usimkandie mbele ya hadhira, kwa sababu kuna wanawake wengine wanaona unavyomkandia yule mwanamke, kwa hata wao watakuogopa. Kwa hiyo nafikiri hicho pia kinanisaidia kutokuwa na skendo, kutokuwa na zile mushkeli na mimi mwenyewe na kwenye mahusiano yangu pia nimesettle. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda unakuwa unaona da, huyu jamaa mbona hatujamzania, lakini watu kama tuko wachache ambao tunaweza tukadumu kwenye mahusiano muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri inakuwa inanisababishia kwamba sasa muziki wangu watu wanapata nafasi ya kusikiliza na kupenda kile ninachoongea kwa sababu wanaona ninakimaanisha.
Turudi kwenye mahusiano yako. Ikitokea siku labda girlfriend wako akaondoka, huwa una miss vitu gani kutoka kwake? Viwili tu ambavyo ukikaa unasema da, huyu angekuwepo hapa labda angenichekesha au angefanya hiki.
Kitu cha kwanza ninachomisi nikitaka kutoka, nikitaka kuanza kupiga t-shirt pasi bwana, da, naanza kupata shida kwenye kunyosha nguo, umeelewa? Nikiwa niko naye mbali kwanza na miss kwanza kuwa smart, kwa sababu mara nyingi anazingatia sana natokaje, nimevaa, nivae nguo nzuri safi nini na vitu kama hivyo. Hii kitu cha kwanza lazima ni miss hapo. Kitu kingine ninachomisi bwana itakaa kwenye mambo ya kupika, maana unajua zile. Kwa hiyo itabidi nianze kula hotelini hivi na hivi, lakini wakati na chakula changu favorite ambacho waga ananipikia, kwa hiyo na waga najisikia mpweke sana.
Na chakula favorite ni kipi?
Napikwa viazi Ulaya fulani hivi, umeelewa, vinakatwa vidogo vidogo, umeelewa, inakuwa na zile ndizi mzuzu zile, umeelewa? Hatari, na kachumbari yake fulani inakuwa na pilipili, hatari sana.
Kwa hiyo yule ndo kiboko kwenye pishi hilo zaidi.
Anapika sana. Anapika sana kama hotelini. Anapika sana biriani, sijui nini nini, ana vurugu nyingi, anapika sana samaki, ugali, anapika kila kitu. Yeah.
Turudi sasa kwenye biashara yako ya muziki. Sasa hivi umetoa ngoma inaitwa Ya Moto. La Moto. Ya La Moto inamaanisha nini?
Ile ni title tu imesimama, lakini nazungumza kwamba mapenzi ya mwanamke ambaye niko naye kwenye mahusiano, yani penzi la moto, unajua ni kwamba ujue kitu kikuwa hot, unajua zile kwamba ndio nilikuwa namaanisha hiyo. Lakini nikiongelea mahusiano kwamba msichana fulani ambaye hakai na baba wala mama, anakaa na mjomba tu na shangazi. Umeelewa? Ukisikiza story ile nyimbo vizuri, labda mjomba wake anamtafutia labda sehemu nyingine kumweka mahusiano akae na mwanaume fulani, lakini bado yuko na mimi, unajua zile. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ina visa vya kuchekesha kwamba vile labda unavyoenda kumchukua msichana kuna mbwa labda zile, unajua zile unahangaika kuwapita wale mbwa na vitu kama hivyo. Lakini all in all tunakuwa tuko pale pale kwenye ile faithful, kwenye kuaminifu kwamba mahusiano kuna mtu wako mmoja. Pia kuna mafunzo ambayo yanafundisha uaminifu kwenye relationship. Kwa hiyo ni nyimbo ya mapenzi, ni trap au sio bwana, imetengenezwa na S2 Keys na video ameshoot director Nicholas.
Na kwenye video ni kitu gani ambacho nakipenda? Kuna part zile ambazo utakuwa umezifanya kwenye video unasema hizi part hizi mtu akiziangalia kwa umakini atagundua kitu.
Kwanza katika video kwanza napenda kwanza ni hivyo badilisha image. Unajua kipindi cha kwanza mimi nilikuwa na rasta ndefu, baadaye nika Pancho alipofariki ni dedicate, nikasema ngoja ninyoe hata nywele, unajua nifanye kitu fulani kwa ajili ya my brother. Kwa hiyo nafikiri this time nimerudi na new image, na favorite scene yangu ni ile kusini kwenye coach. Nafikiri ukiangalia vizuri video utaweza kuona. Napenda sana zile shot na story ambayo naongea na msichana kwenye bustani pale, kuna mwanga fulani, umeelewa, nimevaa kama shati hivi. Kwa hiyo essay, yani nafikiri party za mchana na nimezipenda zaidi, na party nyingine ninayopenda zaidi ni kama sehemu kuna filter kama za nyekundu hivi. Kwa hiyo in short video yote yani nimeifeel, nimeielewa sana.
Kila mtu ana namna yake ambavyo waga wanachukulia watu, si ndivyo? Wewe ni maneno gani ambayo hupendi kumwona mtoto wa kiume akiwa anaongea unasema da, mtoto wa kiume akiongea maneno fulani kwako unaona uso wanaume huu.
Mimi kwanza especially labda kwenye music, kuna situation ambayo inakuwaga inaniboa ni situation ya Unakuta kuna wasanii fulani, kuna wasanii wana nafasi, wanakuwa na nafasi, unakuta mtu ameshafanya kazi muda mrefu, unaelewa. Inapotokea nafasi labda ana mshikaji wake anamjua kwamba ni mkali, lakini anaona kama hayupo kwenye position nzuri. Anavyoona mtu yule anavyoanza kujimove kwenye position nzuri, umeelewa, kuanza kupata mashavu mawili matatu, unakuta msanii ambaye yupo muda mrefu ana mashavu muda mrefu, umeelewa, anaanza kama kutaka kuchimba kujua. Yani in short unakuta msanii huyu anajua habari za msanii mwingine, wakati huyo msanii mwingine hata hana habari ya kujua habari za wasanii wengine, unaelewa? Yani kutaka kujua weakness ya mtu kwamba ana nini, ana nini, ana nini ili uweze kumuattack, unajua. Kwa hiyo inakuwa ipo kiadui sana, haipi kifriend, haijakaa kwenye kunyanyua muziki. Kwa hiyo sipendi zaidi ya watu mtu anapokuwa anachunguza mambo ya mtu mwingine au kuangalia kwa jamaa ana nini au ana nini, unajua zile au na kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri kwenye industry keki ni kubwa sana, inabidi kila mtu apate nafasi ya kula. Kwa hiyo sipendi sana msanii kuwa anajua habari za msanii mwingine, wale huyo msanii mwingine hata hizo habari zenyewe anaweza kawa hana au yeye hana hata time ya kufuatilia mambo ya watu wengine. Kwa hiyo kitu ambacho mimi sifeel.